Kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amefutilia mbali madai kutoka kwa Rais William Ruto kuwa anataka nafasi kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kupitia mlango wa nyuma, akisema hatojihusisha na serikali ya watu matapeli. Akizungumza katika kaunti ya Nyamira, Odinga alisisitiza kwamba yuko tayari kwa mazungumzo ya maridhiano, ila upinzani hautasita kurejea kwenye maandamano mwezi Septemba iwapo Kenya Kwanza itavuruga mazungumzo hayo. Mwanahabari wa masuala ya siasa Emmanuel To anaarifu.
Katoliki la St. Tiberius Okerubo, eneo bunge la Kitutu Masaba, kaunti ya Nyamira, Raila Odinga aliajibu madai ya Rais William Ruto kwamba anatafuta mwanya wa kuingia kwenye serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa nusu mkate. Odinga alisisitiza kuwa hana haja na serikali ya Kenya Kwanza ambayo anadai ni ya matapeli.
Sisi hatujasema hata siku moja tunataka kuwa ndani ya serikali ya Ruto. Mambo tunataka handshake. Handshake na mkono ambayo iko chafu. Utashika mkono ambayo iko chafu. Sitaki kushika mkono ya Ruto ambayo ni chafu. Sitaki. Siwezi kushika na kuingia katika serikali na wewe na wezi. Nitaharibu jina yangu.
Odinga ameongezea kusema kwamba kikosi chake cha Azimio kiko tayari kwa mazungumzo wakati wowote wiki hii. Hata hivyo, waziri mkuu huyo wa zamani amesisitiza kuwa hatosita kuwaongoza wafuasi wake kwenye maandamano mwezi Septemba ikiwa serikali haitachukulia mazungumzo hayo kwa umakini.
Tumesema tuzungumze, lakini hapana tisha sisi. Sisi ni wengi kushinda watu yako. Kwa hivyo wewe hapana tisha sisi. Watu wetu wako tayari kuvumilia ili mazungumzo yaendelee. Lakini ukileta nini fitina, basi Wakenya wako tayari.
Kwa hivyo tunamuomba Ichung'wah, mheshimiwa, ajue kwamba wananchi hapa maisha imekuwa ngumu, na tusifanye mchezo kwa maneno ya mazungumzo.
Baba ametoa nafasi waweze kukaa, wazungumze. Kama ni mitambo kufungua, kama unajua hauna kosa, kuna kitu tunaita audit. Kwa kila kampuni iko na audit.
Hapa Nairobi, baadhi ya viongozi wa Azimio waliohudhuria ibada katika kanisa la ATG Deliverance Mwiki, eneo bunge la Kasarani, waliendelea kurindima injili hiyo.
Wakati tunasikia viongozi wa kitaifa wanatembea huko nje, wanasimama wanasema watakalia hii watu ya Azimio ngumu. Sisi sio sisi mnakalia ngumu, mnakalia ngumu wale watu ambao tunawazungumzia kwa niaba yao, ya kwamba hata baba ukimkalia ngumu, we unaona baba bei ya unga inaweza kumshinda kweli? Unga inaweza shinda Raila?
Kila siku wakiongea ni nusu mkate. Sisi tunataka nini? Nusu mkate. Mimi nataka kuambia, na mimi nikiwaambia kama kiongozi ndani ya bunge la Senate, Azimio haitaki nusu mkate.
Wameongezea kusema watakuwa tayari kuzungumza na Kenya Kwanza kutoka Jumatano ijayo. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.